Macho ya Watanzania Jumamosi hii yalikuwepo kule Uingereza ambako Mbwana Ali Samatta alikuwa anacheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na klabu yake ya AstonVilla, mchezo ambao umewakutanisha na Bournemouth, au sio? Sasa wameweza kufungwa, by the way, wamefungwa 2-1, lakini mbali na kufungwa goli moja la AstonVilla limeweza kufungwa na Samatta. Kwa hivyo Samatta ametoka na goli, na hiyo nadhani pengine ndio ilikuwa furaha kubwa sana ya Watanzania kwa sababu tunaelewa wengi walikuwa na shauku ya kumuona Mbwana anashinda na nini.
Kabisa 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 kabisa.
Utakumbuka pressure kwenye game ile ya kwanza kwenye kombe la Carabao ilikuwa ni kubwa sana, ambapo AstonVilla walikutana na Leicester City.
Yeah. Kabisa.
Though AstonVilla walishinda, lakini bado unaona kuna Watanzania wengi walikuwa wanatamani kumuona Mbwana anatikisa nyavu ama anashinda vile vile. Sio nzuri sana kwa timu ya AstonVilla kwa sababu imeweza kupoteza mchezo, lakini imekuwa ni sherehe ama faraja kwa WABONGO, ni kama wamejipoza machungu. Mbali na kwamba AstonVilla wamefungwa, basi kushinda goli kwa Samatta kwao, by the way kwetu wa Tanzania imekuwa ni kama ni jambo zuri na la heri vile vile, au sio?
Ni ushindi. Yeah, kabisa. Unajua cha kwanza cha kufurahi na kujipongeza kama Watanzania au Wanaafrika Mashariki ni kwamba mchezo wa kwanza wa ligi.
Yes.
Umeona, mchezo wa kwanza wa ligi Samatta anafunga goli la kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna mastrika wengi ambao pengine wanakuwa wanacheza michezo ya kwanza katika timu zao mpya, lakini mtu anamchukua hata mechi 4, mechi 5 kuweza kufunga goli, lakini kwa Samatta tunaona mchezo wa kwanza kabisa katika ligi kuu ya Uingereza, ligi ngumu, anafunga bao lake la kwanza.
Yes. Yeah.
Kwake ni mafanikio, lakini pia kwa Tanzania ni furaha kubwa. Naamini kupitia goli hili basi mechi zijazo kuna mengi makubwa yanakuja.
Yeah. True that.
Yes.
Na unaweza ukaelewa kwamba hii ni dalili nzuri sana kwa Samatta kwa sababu kama unavyosema ameshinda kwenye game yake ya kwanza, na ukizungumzia ligi ngumu duniani basi Uingereza ni miongoni mwa ligi ngumu kwa sababu ya kwanza sio kwamba wachezaji wanakamiana kwenye kucheza, hapana, ni ligi ambayo ina pressure kubwa sana kutokana na kwamba timu zao, timu kama AstonVilla unaiona ni ndogo, lakini ina mashabiki wengi sana.
Yeah.
Yaani mashabiki wale kindakindaki ambao watajaa tu uwanjani. Yaani hakuna game ya ligi kuu nchini Uingereza itacheza kwa idadi ndogo ya mashabiki.
Watu lazima wajae yani. Uchukuliwe poa.
Unaona mashabiki wanakuwa ni wengi, kwa hivyo hakuna game ambayo ni rahisi. That's why tunasema hii ligi ni ngumu sana. So unaweza ukaelewa kwa wachezaji kuna pressure za mashabiki na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa Samatta ambaye ni mchezaji mpya kwenye ligi hii kuna ile experience ya kukutana na changamoto nyingine mpya. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemwekea neema, ameweza kushinda goli moja la kichwa, na kwa kweli ni dalili nzuri sana. Tunaamini mengi yatakuja, na AstonVilla ambao sasa hivi wapo kwenye nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na point 25, bado ana nafasi vile vile ya kusogea juu, kwa sababu ukiangalia gap la point mpaka kwa mtu wa 9 ni kama point, ana point 33, unaona? Kwa hivyo gap sio kubwa sana.
Yeah.
33 kwa 25 tofauti yake ni kama point 8 hivi. Unaweza kupata picha kwamba kuna uhakika ama uwezekano mkubwa wao kuweza kufika mbele. Umeangalia the way ambavyo wamecheza, though kuna muda kidogo kulikuwa na changamoto, sijui ni chemistry ama ni mfumo ambao kocha wao amewaelekeza, lakini kuna muda unaona kabisa Samatta alikuwa anashindwa kuchezeshwa.
Yeah. Yaani kwa kiasi kikubwa kabisa unaona wale viungo bado hawampelekei Samatta mipira ile, yani hawamlishi, hawamshibishi akashiba, lakini kwa bahati nzuri imetokea nafasi amefunga.
Yeah. Halishwi.
Naamini mwalimu ameona mchezo ulivyokuwa, kwa hiyo naamini kwa michezo ijayo Samatta atafanya vizuri.
Yeah. True that.
Lakini pia nimependa kuona ile jinsi gani Watanzania wanafuatilia mechi za Samatta, watu na support.
Yeah.
Baada ya mchezo huu nimeona japokuwa timu yake imepoteza, lakini tunaona watu wengi wamempongeza Mo Dewji, Mastaki bao, yani kwamba yani goli la Samatta limekuwa ni faraja kwa Watanzania.
Yeah.
Mastaa kibao, watu kibao, kila mtu amefurahi kuona Samatta akifunga bao. Na wakati game inaanza, kunapitia katika baadhi ya vibanda umiza vile vimejaa.
Yeah.
Yani sasa hivi tayari it's official, AstonVilla ina mashabiki Tanzania. Yani ilikuwa ni ngumu kuona watu wamekaa chini wanafuatilia au kuangalia game za AstonVilla, lakini right now mechi ikichezwa ya AstonVilla watu wamejaa na watu wanashabikia kabisa, watu wanashangilia.
Yeah.
Baada ya bao kuingia bwana, yani mitaa ichafuka. Yani kama vile kulikuwa kuna sijui finali za mechi fulani. Yani jinsi gani Watanzania walikuwa na hamu ya kuona Samatta anafunga goli.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Watanzania naamini usiku wa leo utakuwa mzuri sana, yani sana, japokuwa Naamini kwa Samatta yeye kwake amefurahi baada ya kufunga bao, lakini kwa upande mwingine timu yake imepoteza.
Yes.
Kwa hiyo bado kama striker ambaye anategemewa yuko na kazi kubwa ya kuweza kuivusha timu yake katika nafasi hizo za hatari ili kuweza kusogea mbele zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, sasa Mo Dewji tajiri huyu ameweza kumposti Mbwana Ali Samatta, na hii ni picha ambayo inamuonesha akiwa anashinda lile goli lake sasa. Picha ambayo imepigwa wakati anashinda lile goli la kichwa. Alafu akaandika "Samatta goal, you make Tanzania proud." Akaweka na emoji ya, I mean, bendera ya Tanzania, alafu hashtag Bournemouth na Aston Villa, Aston Villa Football Club.
Na nimependa post ya Professor J, angalia hapo.
Yeah.
Profesa Mbunge na yeye ameandika posti nzuri kabisa kuhusu mchezo wa leo ambapo Samatta ameifungia timu yake bao lake la kwanza.
Yes. Sasa profesa ameandika kwamba achana na hizo goli nne ambazo mabingwa wa dunia Liverpool tumeshinda leo. Hayo matokeo tumeshayazoea na wala tushangilii tena. Leo goli la Samatta limetufurahisha zaidi ya mambo yale ya leo. Haina kufeli Captain Diego. Akawataga Aston Villa, alafu new fan akimaanisha kwamba yeye ni shabiki mpya wa Aston Villa. Of course Aston Villa wamejipatia, aliongea Bongozozo akasema kwamba hawajamsajili Samatta peke yake, wamesajili watu milioni 60.
Yeah.
Hii ni idadi ya Watanzania ambao sasa hivi tunaelekea tumeshafika milioni 60, lakini na zaidi kidogo hapo.
Yeah.
So wote hao wamekuwa mashabiki wa Aston Villa. Kwa hivyo hawajasajiliwa Samatta peke yake hapa. Bongozozo amekuwa akiwaambia mashabiki wa Aston Villa wale wa Uingereza kwamba mmesajili watu milioni 60 na zaidi kwa kumchukua tu Samatta.
Na wao wenyewe wanaelewa. Na ugomvi mkubwa wa Tanzania ni yule kiungo wao namba 10 mgongoni yule.
Yeah. Yeah.
Yaani
Yule jamaa bwana amezua maneno mengi kwa sababu gani? Watu wamemind sana kwa sababu yule ni kama kiungo mchezeshaji, na kuna muda anakuwa anatumia muda mwingi sana kukaa na mipira, atoe mipira, hampi pasi Samatta, wengi wanavyolalamika, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapata nafasi za kutoa pasi, unaona hatoi pasi, anataka lazimishe kupiga. I don't know, labda ndo maelekezo ya kocha, lakini hicho ndio kitu ambacho kimewakera sana Watanzania wengi. Wamemind. Ukipita kwenye page ya Aston Villa sasa hivi watu wanashusha matusi, wanamtukana sana huyu jamaa. Umeona? Kwa hivyo naweza kusema ni pressure za mashabiki ama kutokuelewa tu, lakini haya mambo inawezekana pengine ni mipango ya kocha. Kocha ndo anapanga kwamba yes, mchezo uweje, unaelewa vitu kama hivyo.
Inawezekana ikawa ni maelekezo ya kocha, inawezekana, lakini unajua kuna muda unakuta nafasi ambayo pengine waona kabisa hapa ni muda wa kupiga pasi mfikie labda striker afunge bao, anaforce kupiga yeye, anapiga vibaya, mpira unatoka nje, japokuwa jamaa anaupiga kweli, anauweza, lakini unajua kama mshambuliaji wa mwisho ambaye ni Samatta, inabidi wale viungo sasa wamlishe, lakini hivyo hivyo wamembania bania wanavyodai WABONGO kwamba wamembania ila kashafunga.
Yeah. Anaujua sana. Yeah. Au sio?
Yeah.
Sawa, Dude mwigizaji wa Bongo Movie ameandika kwamba amecomment kwenye page ya Aston Villa kwa kuandika, kwa uhaba wa washambuliaji Samatta alitakiwa atue pale Man U ama Manchester United.
Aha.
Sijui tulikosea wapi. Ujue baada ya Ronaldo na Messi ni Samatta. Huyu kaleta mahaba yake kwamba Samatta anamweka nafasi ya 3 duniani. Anyways, ni mahaba tu ya Kitanzania.
Mnakwenda kai anakaa bwana.
Kuna wachezaji wengi unaweza kusema Samatta namba 3. Of course tunategemea, tunatamani afike huko.
Sisi hapa, kwa sisi hapa kwa mapenzi yani tunampa nafasi hiyo.
Kwa mapenzi tutasema hivyo, lakini kiuhalisia tunaelewa, au vipi? Haya, mnyama mnamnyima pasi wa kuda nyie. Mwambie huyo Grealish ni boya kiwango cha rami. Unaona wanamtukana yule Grealish ambaye alikuwa na tunamzungumzia hapa, ambaye alikuwa anamnyima pasi Samatta kwa mujibu wa mashabiki.
Jamaa Grealish.
Unaona, mwingine akaandika Mbwana Ali Samatta, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, hongera sana Samatta. Huyu mwingine katukana alafu akasema Samatta kashinda leo, natoa pisi mbili zikampe threesome boss. Oh, sasa huyu analeta mabalaa huyu kwamba anampelekea wadada wawili Samatta Totos wakampe threesome.
Totos.
Lakini peji ya Simba Tanzania imeandika kwamba si tuliwaambia sisi Samatta afunge tu. Unaona, hii ni official page ya Simba. Mwingine akaandika kwamba come on Villa, Captain Diego. Umeona? Kwa hiyo CR7 kapata mpinzani kwenye kuruka juu. Unafahamu haya magoli ambayo anafunga Samatta ni magoli ni style ambayo amekuwa akiitumia Ronaldo.
Ila mzee, ila kiukweli mwanangu, yani ukiangalia kimo chake, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kuruka mwanangu. Hatari.
Yeah. Na mechi kwetu imeisha. Hongera Captain Diego na TV ni shazima. Unaona, baada ya game kuisha na kushinda.
Yeah.
Mwingine akaandika goli la SAMATTA linatosha kwetu, ni zaidi ya pointi 3. Umeona, ndio maana nimesema kwamba kwa WABONGO hii game ni kama AstonVilla kashinda baada tu ya SAMATTA kuweza kuweka mpira wavuni, au vipi? Mwingine akaandika mpeni mshahara kabisa wa mwezi February muone balaa atakalofanya.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Wampatie mshahara.
Yeah, mwingine akaandika kwamba Grealish, don't be selfish, give out chance to others.
Grealish.
Huyu anamwambia kwamba Grealish asiwe mbinafsi. Huyu ni mchezaji ambaye tumekuwa tukimzungumzia kwamba wengi wamemlalamikia, amekuwa anakaa sana na mipira, anashindwa kutoa pass ama kuwapasia wenzake.
Huyo jamaa yule.
Mwingine ameandika SAMATTA goal is in business now but you guys find good midfielders, akimaanisha kwamba goli la SAMATTA limeshakuwa biashara, so fanyeni kwamba mnatafuta viungo wazuri, unaona, kwa ajili ya kumchezesha ama kumpasia mipira mingi SAMATTA.
Yeah.
Mwingine akaandika mlipeni kabisa mpaka mwezi wa tatu alafu ndio mtajua balaa. Yule akasema mwezi wa pili, ukasema mpaka mwezi wa tatu. Anyways, mashabiki hao. So kwa kiasi kikubwa kwamba watu wengi wamefurahi sana baada ya ushindi wa goli hili, I mean SAMATTA kushinda goli hili, imekuwa ni story kubwa sana, na unafahamu mahaba haya yamekuwa yakionekana siku zote tangia siku ambapo alitangazwa atasainiwa na AstonVilla, lakini kwenye game ya kwanza kwenye kombe la Carabao na nini, na leo kwenye game ya kwanza ya Premier League ameweza kushinda. It's not a joke. Hongera kwa SAMATTA, tunaamini mengi makubwa yanakuja, na kwa hii tunaamini ni milango mingi inafunguka vile vile kwa talents nyingine za hapa nyumbani 255.
SAMATTA noma mwanangu. Mimi nakwambia kuna watu walikuja pale katika ligi ile wamesajiliwa, mtu amekaa mwezi mzima hajafunga bao.
Yeah. Yeah. True that.
Lakini mechi ya kwanza katupia.
Watu wanaweka.
Hatari sana.
Ndo nilichokuwa nakisema siku zote kwamba uwezo alionao SAMATTA ni uwezo binafsi.
Kabisa.
Haijalishi timu itaperform vibaya na nini, lakini yeye unaweza ukaona na ng'aa.
Yeah.
Utakumbuka kwenye game ya Liverpool, timu yao imefungwa lakini SAMATTA akashinda.
Yeah. Kaonekana, yeah.
Unaona, kwa hivyo amekuwa na uwezo huo binafsi, ni kitu kikubwa sana ambacho naamini wachezaji wengi wanakikosa, unaelewa?
Na
Wachezaji wenye hizo individual players ni wachache sana.
yule akipata mtu wa kumlisha vizuri, mtu wa kumpelekea mipira vizuri.
Inakuwa apewe pasi za kutosha. Yes.
Ni kuweka tu.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, na kama umeitazama game hii wewe kwako ilikuwaje? Na wewe unamlaumu huyu Grealish kama wengi ambavyo wanamlaumu? Tupia comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Grealish.